Kikao cha kamati ya maridhiano ya kitaifa NADCO huko Stony Athi, kaunti ya Machakos, kilikamilika kwa mfarakano baada ya pande mbili za Kenya Kwanza na Azimio kukosa kuelewana kuhusu mapendekezo ya kupunguza gharama ya maisha. Na kwenye orodha ya matakwa yao, Azimio wanataka kupunguzwa kwa VAT kwa bidhaa za petroli kutoka asilimia 16 hadi 8 na kuondolewa kwa matozo ya nyumba. Tumpate sasa Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Well, we made quite some good progress, not just on the question of cost of living, but all on a number of the issues, the five agenda items and other issues that Kenyans raised.
Huku wenye viti wenza wa kamati ya maridhiano ya kitaifa wakiweka nyuso za umoja baada ya kukamilika kwa mkutano wao Stony Athi, NTV imepata mtazamo wa kina wa mambo yaliyoyumbisha vikao vyao leo. Kwenye waraka unaoitwa Maelekezo kwa wanachama wa Azimio NADCO, upinzani umeorodhesha matakwa makali ambayo sasa hata yanatia makubaliano kwenye kamati hiyo kwenye mizani, huku wakisalia na siku 11 tu kabla ya muda wao kukamilika. Upinzani unataka kurejelewa upya kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 kama njia ya kuangazia gharama ya maisha. Kwanza, wanataka kupunguzwa kwa asilimia 50 ya VAT kwa bidhaa za petroli kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Vilevile wanataka kufutiliwa mbali kwa matozo ya nyumba, kuondolewa kwa VAT kwa vyakula na kupunguza ushuru wa matumizi ya barabara kwa shilingi 5 kila lita. Vilevile wanataka kuondolewa kwa ushuru kwa wanadijitali, kurejesha kodi ya mauzo hadi viwango vya sheria ya fedha mwaka 2022, kuondoa ushuru kwa vitabu na vifaa vya elimu vilivyochapishwa nchini.
And what areas can we make improvements?
Kwenye orodha hii yote, Kenya Kwanza ikikubali tu kupunguza ushuru wa matumizi ya barabara.
That's why we asked for time out to make further consultations, principally with the National Treasury, and we shall be recalling the Cabinet Secretary in charge of the National Treasury.
Vilevile Azimio inataka kupunguza bajeti ya usafiri ndani na nje ya nchi kwa asilimia 30, kupambana na ufisadi na wizi wa pesa za umma, kufunga mianya ya kimataifa, biashara ndogo ndogo kupewa zabuni ya serikali, kupunguza idadi kwenye magereza kutoka wafungwa 66,000 hadi wafungwa 32,000 na kuchunguza mswada wa matumizi wa mwaka 2023 kufuatia ufichuzi wa mratibu wa bajeti. Kikao hicho chenye joto jingi asubuhi kikiwafanya wanaazimio wote isipokuwa Kalonzo Musyoka na Opiyo Wandayi kujiondoa kwenye kikao kilichofuata.
It is important that we hear from Treasury, and that is where they should help us crack that issue.
Kamati hiyo itarejelea vikao vyake Jumatano wiki ijayo. Ibrahim Karanja, NTV.